Dogo, angalia nguo zako mwanangu zibadilishwe hivi.
Ah, mwanangu. Wewe ongea zangu na zako nazo.
Zenyewe zilikuwa chafu, acha na chukue basi.
Achana nazo mwanangu. Alhamdulillah kwanza.
Umeona zile mbio mwanangu nilizozikimbia kama imefungwa generator vile mwanangu.
Wale si vijana wangu wale. Mbona ndinda nyumba? Wamefika fikaje wale? Je, wapitie. Mbona mko hapa na nyumba mmeacha peke yake kule?
Makubwa. Sasa mzee bana, sasa jinyumba lile mwanangu, jinyumba lilituweka pale lina wachawi kibao yani, si tueleweje sasa? Usiku hatulali, yani hauishi na amani kabisa yani. Kama kuna nyumba nyingine ambayo ina chochote bana tupeleke, kwa sababu pesa hizo bana sio rahisi.
Lakini kuna nyumba nyingine kule.
Yenye wachawi kama ile ambayo uliotupatia pale.
Hiyo ni safi kabisa hiyo. Haina wachawi, haina nini.
Basi ndio katuonyeshe basi sogeti basi. Sawa.
Sawa, basi sawa, twendeni. Sasa vijana, nyumba yenyewe ndio hii hapa. Na kazi ni kama ile ile ya kule.
Iko safi kabisa hii.
Safi kabisa. Hakuna mauzauza yoyote.
Kwa hiyo twende ukatuonyeshe basi humo ndani.
Mnaweza mkaingia mkaenda kuangalia, lakini na mali na wajua kidogo.
Sasa bro,
Hamna shida.
hamna shida huko.
Sawa bosi, sawa bosi.
Sawa bro.
Vijana hawa nilikuwa najua hii nyumba vizuri.
Mwanangu, nyumba kubwa hii.
Ile geto wangu kubwa kweli kinyama.
Inaonekana ya zamani.
Kidogo nawe bana.
Lakini mimi nahisi iko sawa ile. Iko sawa. Ile nyumba tuliyotoka ile. Ile ilikuwa ni mbaya sana.
Wanangu ulikuwa usiku ulali.
Hii inaonekana safi.
Lakini hii naona hakuna chochote ndani, eh?
Hebu ngoja mimi nipite jikoni naangalie msaada.
Acha mimi niingie huku chooni nicheki cheki sana.
Wabilo.
Wewe, wazi mazingira ya kula tayari?
Tayari na ngoja itokote kidogo.
Au si?
Situngoje sasa. Ona paka kaa. Bosi anakupenda sana.
Mimi ndio ile wanangu, eh?
Hapa tulipo mwanangu.
Wadizo.
Mwanangu, wakiwa wanaishi.
Wako wewe baba huyo. Wako. Wewe wako shauri yako.
Wewe, mwanangu choo.
Ruka unaso, ruka unaso.
Wewe.
Yaanza mapema madude wangu, shauri yako mwanangu.
Mimi njoo saidie.
Wangu shauri yako. Sukiruke hicho mwanangu.
Wewe, njoo mwanangu njoo.
Sauti. Tumerudije humu? Unashangaa sisi tumetoka nje. Usishangae kusikiza sauti.
Huku.
Inuka mwanangu, inuka huku. Hiki chumba.
Hii chumba hichi.
Inuka mwanangu hapa.
Mwanangu chini sasa hivi hichi chumba hichi huku. Hichi. Ah, nakumbuka mimi ile siku ile nilipoingia kile chumba cha kule.
Mwanangu tuweze tuangalie.
Na kungoja mwanangu, nenda.
Twende tuangalie wanangu.
Mwanangu siwazi. Na mawe, nenda. Nenda. Akitoka tunampiga, nenda.
Mwanangu usinipige juu la kichwa mwanangu.
Sikupigi mwanangu, nenda. Mimi shuta. Shuta. Hamna kitu.
Ah, hamna chochote nasikia nashangaa sauti hizo kutoka toka wapi mwanangu?
Ah, mwanangu.
Hamna kitu mo.
Ah, mimi kazi naacha.
Sasa wachezi kazi mwanangu cheni.
Nimepona kifo mara mbili mwanangu, mara mbili.
Ah, wangu mwanaume kujikaza. Sasa umepona kifo mara mbili, si ndio?
Ah.
Hii angalia hii kwanza ya tatu ino.
Mwanangu nina familia mimi, ukumbuke.
Ah, nina bana familia mwanangu. Poa. Tuweze tu nje kwanza.
Na bibi yangu hajamaliza miaka miwili nyumbani mwanangu.
Cheki ya mwanangu. Wale wa kule. Vipi mwanangu? Wa, shauri yako unajua hiyo. Yaani mwanangu leo tayari mwanangu tunaonyeshwa vimbwanga kule kwenye nyumba.
Mwanangu mimi nakushauri tuondoke tu tumaliza hizi shida.
Sasa tuende wapi mwanangu? Pale mwanzo tumetoka paka pale nje, tukarudishwa ndani. Tutokeje sasa?
Ama tukatafute mwenzetu tuje tujenge naye.
Katafuta mwenzetu. Watakusema ndio itakuwa suluhisho.
Hii tusife peke yetu. Sasa wezaje ukubali kufa peke yako?
Sawa basi. Sawa basi, tuende zetu basi.
Twende.
Itakuwaje mwanangu?
Poa.
Kama sisi tuna tatizo.
Tatizo la kivipi?
Matatizo yenyewe bana, sisi tulinda nyumba. Na nyumba bana, yaani tuseme na wachawi humo ndani. Kwa hiyo cha kufanya itakuonyesha pale kwa mganga ambao yaani wamkubali kabisa mganga.
Mganga mimi namkubali.
Wamkubali.
Mwataka mumfanyie nini mganga?
Mambo tu, mambo ya yaani nyumba, yani tufanye vitu vya nyumba yani. Yaani nyumba hatulali sasa.
Nyumba mlali. Hiyo nyumba ni usingizi wenu.
Sikiliza mwanangu, yaani hiyo nyumba uchawi humo ndani. Yaani tuna uchawi mwanangu, uchawi yani baba mwenye nyumba mwenyewe mwanangu.
Huyu bado hajafika huyu.
Mbaya kinoma. Sasa nyumba kaeka vimbwanga vyote humo ndani. Sasa ni tutafutie mganga ambaye yani wamkubali tufanye vile vitu tuvizimishe humo ndani.
Mganga mbona mimi namjua?
Mwanangu itakuwa fresh mwanangu hiyo.
Tueleze sasa. Twenda hivi uko mbele huko. Una muda sasa twende. Mkisema twende twendeni.
Sasa fanya hivyo mwanangu, sisi tupeleke.
Twendeni. Poa basi.
Twendeni mwanangu.
Toka. Twaenda tufiki kwa mganga, msema mganga nkaribu hatufiki. Maana za kutembea tukarejeshwa kule tulikotoka. Mimi nimechoka bana.
Kwa mganga tushafika. Kwa mganga ni hapo mbele tayari.
Una uhakika na uhakika ni mbele hapo.
Ni hapo mbele tayari, lakini mwajua nini madogo? Ni mko waoga.
Na nini sasa?
Mchezaji pele kwambia una nyumba
Hivi wewe unataka kazi?
sana.
Utaiweza?
Kazi kama hizo ndio michongo yangu.
Ah.
Waona udogo, haja wewe na ile nyumba. Haja wewe na ile nyumba, lakini subiri. Si twendeni huko kwanza.
Atendeni.
Twendeni huko kwanza. Sasa mganga mwenyewe yuko wapi hapa?
Mganga hata msimaindi, waingia sasa hivi tu hapa.
Naweza keti, naweza keti. Karibuni, karibuni, karibuni.
Sitaki pia mimi hapa.
Usiogope, usiogope. Una matatizo, una matatizo,
Sina matatizo.
unayo, unayo makubwa.
Naona nataka kuondoka baada ya kusalimia.
Usiogope, usiogope. Matatizo yenu nishayajua. Sasa nawapa dawa, mkifika pale mlangoni msiingie mpaka muimwage. Umesikia?
Sawa mganga, sawa.
Umesikia? Nani? Kubwa nani?
Nipatie huyo hapa.
Kuondoka vijana, mnaweza kuondoka.
Sawa.
Ulaula mbele yenye miaka mingi hatujapeleka ule.
Sasa bana, aliyosemwa na mganga tunasikia. Shona. Tunachora vitu tunaingia ndani.
Tunaingia ndani. Au sio?
Anza. Hapa hapa alafu tuvuke sasa. Tuanzie mwanzo ngoma mpaka mwisho.
Uchawi huu.
Ah, tuwakomesha leo wanangu hawa.
Twende ndani. Kazi kwisha.
Twende wala.